Long time.
Maswali imeisha ama?
Hata sijauliza swali, nimedakua tu.
Brenda ananiambia anakuwa mtu wa maswali mingi. Uliza leo.
Unapata nikizusha. Meaning their interests. And those hidden interests tunataka kuzijua ni gani. Kama ni sababu ya 2027, wapatie Baraza nafasi. Muda utakuja, scorecard ni 5 years. Na yes. Na ni Muluka ndiye alitumiwa. But some I had muscles for the court. You see? Nimehuzunishwa sana na mambo ambayo inaendelea Kakamega County. Mimi kama stakeholder nimesema sitanyamaza kimya, bali nije na niweze kuinua sauti ya mama, niweze kukashifu yale ambayo yanaendelea. Kwanza ni kukashifu kitendo ambacho kimefanywa na chama cha ODM kuweza kuvuruga amani ambayo iko Kakamega County Assembly. Kama stakeholders, Kakamega County Assembly ikipata shida, inamaanisha governor atapata shida na hataweza kufanya kazi. One, chama cha ODM kimetumia unorthodox means kuweza kutoa their majority leader, kwa sababu kuna procedure za kutoa leadership, inatakana kuwe na minutes na chief whip ndiye ana communicate kwa speaker. Lakini ukiangalia, secretary wa ODM ndiye ana communicate kwa speaker kumwambia kwamba majority leader ametolewa. Hiyo ni makosa, na cha kushangaza kwamba secretary wao ni wakili. Sasa unashindwa wakili wa aina gani ambaye anafanya irregularities. Cha pili, ningependa kumwambia former governor Kakamega County, Wycliffe Ambetsa Oparanya, wacha kujificha nyuma ya chama kuvuruga baraza. Wewe tulikupatia nafasi mzuri kama watu wa South, tukakupatia nafasi mzuri uweze kuongoza Kakamega County for 10 clean years. Nashangaa wewe ambaye uko na experience uweze kuja kusumbua mwenzako ambaye wewe mwenyewe ndio uliinsist kwamba Baraza apewe nafasi ya kuongoza Kakamega. Wewe ndio uje tena uanze kumvuruga ashindwe kufanya kazi hapa Kakamega County. Tumeona hii mchezo ikifanywa kule kwa Kawira Mwangaza. Kwa muda mrefu hiyo county imeweza kusumbukana. Tunakuomba Governor Baraza, Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya, wachana na Baraza aweze kufanya kazi yake. Na la mwisho, mama na watoto ndio huwa wanaumia wakati amani imevurugwa kwa eneo fulani. Kama sasa, kama Kakamega County, kina mama watakosa kupata bursaries ambazo Baraza amekuwa na launch leo, watakosa kupata mbolea na mbegu kwa ambayo inakuja kwa bei nafuu. Kile ningependa kuomba ni kwamba Kakamega County tunataka amani na hatutaki kusumbuliwa kama wakaazi wa Kakamega County. Tunataka amani. Scorecard ya Baraza ni 5 years, tumpatie nafasi iweze kuisha, na kama kuna mtu ambaye anataka kujirusha uwanjani, aje uwanjani na ballot box itaweza kuamua. And then cha kuhuzunisha sana, Azimio ni coalition. So ukiangalia kwamba chama kimoja kimekuja na kinaandika barua kusema kwamba wana change leadership ya majority, automatically hiyo ni kuumiza members wengine wa hiyo coalition. So kama mimi ambaye ninapenda siasa, mwanasiasa wa Kakamega County, mwanasiasa wa Kenya, nikiona kwamba vyama vinavunja sheria, inakuambia wazi kwamba itaendelea kuvunjwa na lazima kuna mtu lazima astopishe hii mchezo ambayo vyama vinataka kufanyia watu wetu. Na kama MCAs, unajua wakianza kudhulumiwa saa hizi, kabisa kabisa itarudi kwa mwananchi wa kawaida. Hawataweza kufanya kazi na mwananchi wa kawaida ndiye ataumia. Alafu pia secretaries general wa vyama, mnawakilisha members wa chama, msitumiwe na individuals kuweza kumeet their personal needs. Ni makosa sana.